Nilikuwa nafua.
Mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, tunamwabudu Mungu. Unatoka hivi.
Sasa mume wangu nilikuwa nafua. Wewe umesahau simu nyumbani, ningeingia ndani kuvaa nayo ungefika mbali.
Usingeleta.
Ah, kwa hiyo simu yako ikipigwa ndani nani anapokea?
Ya kwangu si ya kwangu, iache ipigwe sasa.
Ah, mume wangu nisamee mimi baba, simu hii hapa.
Mwanamke usinipime, usinipime imani.
Baba nisamee mimi baba.
Nafikiri umesahau kazi yangu ya zamani. Nimetokea Cuba. Na unajua historia yangu. Nishaua mimi. Nishaua panzi, kunguru wote.
Najua mume wangu.
Usicheze akili yangu, usinitanie wewe.
Nisamee mume wangu.
Alafu nilikuwa na mali nyingi wewe, alafu unaniletea wazimu, si ndio?
Nisamee.
Sogea hapa ndugu. Nasogea, sogea, sogea. Cheze na akili yangu umeona. Ni mgongo lote lipo wazi, mgongo ile unajua lilivyokuwa na matatizo ya mabaka mabaka. Chura.
Mume wangu sinaomba basi unisamee aishe.
Nini wewe?
We dada wewe, hivi huoni aibu unavyotembea hivyo jamani?
Huyu ni mke wangu, anzia hapo.
Hapa kijijini kwetu ni mwiko kutembea hivyo wanawake. Wewe unaona mimi jinsi nilivyovaa hivi nimependeza. Nimepungua nini nilivyovaa hivi? Hebu jifunike hii nguo dada yangu.
Na umenisimamisha na unajua matatizo yangu ya mgongo.
Sasa mbona umeshangaa hivyo mume wangu?
Sasa mambo si hayo bwana.
Yaani ulivyopendeza.
Umenawiri, umependeza. Hapo hata futari tunaalikwa. Vile nani anakualika futari?
Simu yako kwanza hapa mume wangu.
Ya wazimu mimi.
Dada asante sana.
Haya basi utaniletea nyumbani mtandio wangu.
Na dada naye acha unafiki. Unamstiri mwenzio na yale mabofo yetu, maboflo hayo yote hapo nje, maboflo hayo. Unanitega tu.
Wewe na twende nyumbani, safari yako sasa uende.
Kama nimesikia azana hivi au?
Twende tukafuturu, twende baba.
Sasa 7 hii.
Azani. Hata saa 9 tutafuturu tu.